Ni Longa na Sisi.
Na sisi.
Tovi, kumekuwa na hii issue sana na binadamu, marafiki, tumekuwa tukizungumza na imekuwa ikileta issue sana katika mahusiano ama so on pale.
Uh-huh.
Hii story kwamba is it wrong for a lady or a man akuwe na the friend ama the guy ama buddy from the other gender pale? Like for example, unapata mimi huyu jamaa, huyu dem ni best yangu, yani best tu, tunapiga kazi pamoja, ama ni pale tulianza hata kama colleague ama classmates pale, then tumekuja tumekuwa marafiki, tumekuwa tukifanya hata tuko na some projects pamoja, tunakaa pamoja, yani we share many things, like below kunaweza kuwa the same gender best friends pale. Is it that wrong pale kuwa in such a situation, Tovi, kwamba kuwa na the other gender friend?
As your best friend, yeah. Me, I think it's hard now for men kukuwa na a lady as your best friend, but unanipata ama bado?
Nguza tu kidogo. Ha, ha. Ah.
Yes, so I think
Aha.
yeah, it's possible, but I think kwa wanaume ni ngumu sana because to have a lady as your best friend, yani mkwe tu mamorio, yani mkwe fiti ni ngumu, but when you manage it's a very nice relationship manze, ukiwa na a female best friend, unaona?
Aha. Aha. Ah. Aha. Ah. Because
Because nadhani when we sexualize everything, we ina break a lot of great relationships. Unajua, because the moment tumeingiza feelings ama tumesexualize the friendship, I think chances za kukosana ziko very high. But tukibaki as friends, probably the relationship itaenda itatake a very long time pale, yeah.
Kabisa. Like Endelea tu.
Unanipata? Yes.
So lakini mi Tovi, ukizungumzia pale hiyo issue pale, we have a lot to say about the relationship pale. Kuna watu wanasema kwamba feelings must be there, kuna watu wanasema hapana, but me I feel like ukiweka tu hii kitu kwamba kikazi, uifanye kikazi, sio ni kuisha, si ati kwamba kuna mtu anaweza, kuna mtu hawezi. It's just what is your perspective, what do you see pale, bro?
But hatusemi kikazi, tunasema a best friend. Unajua best friend, Mr. Jo, it's like over the weekend unaweza kuja, we chill, tunapiga story, tunaenda tu places za burudani, tunajibamba, but we are friends. Vile tu mimi nitapiga sherehe na Moha, probably pia your female best friend utakuwa.
Kuna mtu umeniuliza tukiwa nyuma ya tent, Tovi, ukaniuliza swali fulani, ukaniuliza na wewe kama boy, kama Joshua, unaweza furahia ukisikia demu wako ako na best friend, male best friend?
Yes, akona a male best friend, yeah.
Nikakwambia ni sasa hapo ni part yao, kama kuna feelings huko, si hiyo sasa itageuka from ikuwe cheating.
Sasa mimi ndio huyo male best friend, we are close that saa zingine ukija kuvisit hata unanipata we are watching a movie.
Hapo kwangu, eh?
Sijui ni kwako ama ni kwa, obviously kwako, because obviously ni kwake, because anakuja kwangu chill. Maybe wewe umekuja kutembelea your girlfriend and then you find the male best friend. Sasa ni mimi, we are having a good time, tunapiga story, hata she is cooking.
Yeah. Mnakula popcorn. Mnakula popcorn.
Yeah. But it is possible actually, inawezekana. Sasa mimi nakubali ni ngumu, but for men ndo ni ngumu.
But
Na feel madem kuku friend zone rahisi sana bro, yeah.
Unasema Esther Olanku friend zone mtu ni rahisi.
Yeah, I think nani for ladies ushai realize
It's easy.
like for men tunasema unaweza patana na msee probably for a period of 3 months hujui jina ama tu tuna vibe, but for ladies utasikia anasema, "Ah, probably that lady ni siku ya kwanza," but wanasema hiyo energy, hiyo ATN, sijui ni energy gani wao wana feel. Wanasema energy, the vibe is not vibing, so wao nadhani wanakuanga very keen, unaona? So I think it's possible and actually, pia ukiwa there kuna benefits za kuwa na female best friend, kwa sababu pia watakusaidia, Mr.
Best friend.
Jo, kunavigate your maybe
Thank you. My?
your life, your relationship problems.
Oh. Oh. Okay. So, and let me conclude with this. Kuna tofauti ya bestie na best friend. We are not talking about bestie, bestie chibli. We are talking about the best friend na kuweza kuzoeana na it can happen and we can help each other pale. Na vile Tovi amesema kwamba anaweza kubali yeye.
Ah, sijasema.
Na hiyo ndo Longa na Sisi.
Mi.